Jina langu naitwa Fatuma Sobo, ni kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo ya uvuvi, lakini hapa nimekuja kwa niaba ya katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi kwa anayesimamia masuala ya uvuvi. Hapa leo katika hii BMU ya Msasani tumekuja kufunga mashindano ambayo ni ya uvuvi. Kwa niaba ya katibu mkuu mimi ndo nitafunga hayo mashindano kwa sababu yeye ndo atakayekuwa mgeni rasmi aliyealikwa. Mashindano haya ni BMU ya eneo hii imeona kwamba iwaite wavuvi ifanye hayo mashindano, halafu tuone nani anavua vizuri kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni zilizowekwa kufuatana na sheria ya uvuvi ya mwaka 2003 pamoja na kanuni zake za mwaka 2009. Na tunawashukuru sana wale ambao wameandaa hafla hii. Nikitaja kwa uchache, wapo Sea Sense, wako WWF, wako BMU wenyewe wa Msasani pamoja na ubalozi wa Indonesia naambiwa, na wao pia walihusika kwa njia moja au nyingine. Naomba niwashukuru pia kampuni ya Yamaha, wao wamejitahidi sana katika kuangalia zawadi. Kwa hiyo swala la zawadi kwa kweli wao pia wameshiriki pamoja na WWF, pamoja na idara pia au wizara tumetoa zawadi, lakini ni zawadi chache. Wizara kama wizara tunatambua sana, na ndio maana tuko hapa, kwa sababu sisi tumeanzisha hizi BMU kwa ukanda huu wa Pwani. Tumeanzisha hizi BMU kwa sababu wao ndio walinzi wa rasilimali za uvuvi katika maeneo yao. Sasa kwa sababu wao ni walinzi, tunawafundisha, tunawapa maelekezo ya kufanya hii kazi. Kwa hiyo pamoja na mengine wanayoyafanya, wao pia wanatusaidia katika kukusanya takwimu, katika kusafisha mazingira na katika kuangalia hili eneo lao la BMU, na hasa pia kuangalia uvuvi haramu. Kwa hiyo masuala yote ya uvuvi haramu hapa kwa Msasani tunashukuru sana BMU iko makini sana katika swala hilo la uvuvi haramu. Kwa hiyo wao wanachukua jukumu, wanafanya doria, wanapata taarifa na wanachukulia hatua wale ambao wanagundulika kwamba wanavua kwa kutumia gia ambazo hazikubaliki kisheria.
Kwa jina anaitwa Mohamed Njuga Ibrahim, ni mwenyekiti wa BMU Msasani na pia vile vile ni afisa takwimu wa kituo cha kupokelea samaki. Kwa hiyo changamoto nyingi ambazo zinapata ni katika, tumeletewa mamlaka kutoka juu, lakini mamlaka hii tumeletewa kimaneno tu, hatuna hata kitendea kazi kimoja. Mwisho yote tulikuwa tukifanya doria pia na vyombo vya wavuvi. Tulikuwa tunafanya doria na vyombo vya wavuvi. Baada ya kufanya doria na vyombo vya wavuvi, kawa wanatishiwa wavuvi na wavuvi haramu. Kwa hiyo baada ya kuona wavuvi haramu wanawatishia hao wavuvi ambao vyombo vyao tulikuwa tunafanyia hizi kazi, tukaona tusitishe ili zoezi, kwa sababu wavuvi nao kule wakienda wanakuwa wanapata majukumu. Tuliomba wizara kama wizara watusaidie chombo cha doria, lakini mpaka sasa hivi pia inakuwa ni kimya. Na changamoto kubwa inayotupasa CBMU, tumepewa hii BMU, lakini msaada kutoka wizarani kuja huku bado hatujapata. Tunafanya kazi kwa hali ngumu, tunashinda kwenye mwalo, unaona bana, na tukimtu akiondoka kwenye mwalo kwenda nyumbani ajui nini anaenda kula, kwa sababu kazi ya mwalo ni kazi ya mwalo. Unamwangalia mvuvi, mvuvi karudi kauza samaki wake, akimaliza pale umechukua takwimu umejaza kwenye daftari lako, wewe unaondoka kama wewe na mvuvi naye anaondoka kama yeye. Mwisho wa siku umekaa hapa mwezi mzima ambao ni tarehe 10. Juu ya kwamba ni siku 10, ndani ya takwimu ni siku 10, lakini ndani ya siku 10 ziko ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo huwezi kuifanya kazi leo ya mtu, umefanya kazini leo, kesho uendi, kesho unaenda, kesho uendi, mwenye kazi yake akakuvumilia, itakuwa ni uongo. Kwa hiyo inakupasa uishilie kwenye mwalo ili ufanye kazi za jamii. Kwa hiyo tunachokiomba serikalini ituangalie, ziangalie hizi BMU katika ufanyaji wao wa kazi. Unaona bana, japo kidogo wao wanawezeshwa angalau kwa huo mwezi, japo kwa kidogo kwa ajili ya mahitaji ya nyumbani. Huwa changamoto tunazokabiliana nazo, kwa sababu tulivyoanza hii BMU watu wengi walikuwa hawatujui na hawatusapoti. Kwa sababu gani? Ni Njuga kama Njuga. Ukiangalia Njuga katoka hapa hapa, unaona bana, na mimi nikimwambia yule anayetoka hapa hapa mimi ni hivi ni hivi ni hivi natoka hivi, yule hawezi kuniamini. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru tumeenda na watu wametuelewa, unaona bana. Kwa hiyo tunashukuru. Mafanikio tumekamata wahalifu wengi tu. Hata hiyo register yenyewe baada ya kupewa tulianza vigezo vya kukamata nyavu ambazo sio endelevu ili tukapata hizo register. Na juzi tu pia vile tumekamata nyavu nyingine tumepeleka Mwananyamala. Huwa tuna Tunakuwa tuna doria zetu na tukishirikiana na maafisa uvuvi, unaona bana, na pia doria za baharini tunafanya doria kwa ajili ya kuangalia leseni, na tunapowakamata watu ambao hawana leseni tunawaleta pale, wanalipa leseni, unaona bana, wanalipa leseni, wanakuwa wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo
Katika ukanda wenu wanaotumia nyavu haramu na uvuvi wa mabomu wamesababisha athari gani? Athari gani ambazo zimesababishwa hasa na watu wanaotumia nyavu haramu pamoja na
yani athari ambazo zinasababishwa na wavuvi wa nyavu haramu huwa sana, kwa sababu nyavu ya kokoro inapotiwa kwenye maji, inapoburuzwa huwa inaondoa mazalia, inaondoa nyumba na inaondoa zile sehemu ambazo wanakaa wale samaki, unaona. Kwa hiyo hizo ndio athari. Na uvuvi haramu kama bomu, linapolia bomu, hata kama kuna jiwe la tani 2 likipigwa na lile bomu huwa linasambaratika, zinakuwa kama kokoto labda za kuwekea kwenye linto. Kwa hiyo pale kwa muda huo wenyewe wataalamu wanasema jiwe linapovunjwa huwa linaweza likatumia miaka karibuni 50 ili kukaa sawa. Kwa hiyo ni kazi ambayo ipo, na ndio maana tumeanza haya mashindano ya uvuvi, kwa sababu wizara kama wizara tukiwaambia huku kuna uvuvi haramu, kuna hivi kuna hivi, huwa hawatuelewi. Ndio maana tumeanza haya ili kuja kujua kwamba mshindi wa siku 2 kapata kilo 20. Kwa hiyo ni kiasi gani maeneo yameharibiwa. Ndio sababu za BMU wakishirikiana na kikundi cha wavuvi wadogo wadogo ambacho ni Kiwawamu na kamati ambayo inasimamia soko la samaki, tumeanzisha haya mashindano ili kuiambia wizara kwamba maeneo ya Msasani yamekufa kiasi hicho.
Na kazi yetu kubwa ni utoaji wa elimu kuhusu wavuvi, kutoa elimu ya kwanza viumbe hivyo visiliwe. Pili, tunatoa elimu kuhusu uvuvi haramu, waachane nao na kueleza faida watapoachana na uvuvi haramu. Sasa kuna wenzetu wa BMU wameandaa mashindano haya ya wavuvi. Sasa sisi tumetumia nafasi hii kama wafadhili na kuja kutoa elimu kuhusu uvuvi haramu na vile vile kupima, yaani wavuvi wanapokwenda baharini, pia tunapata kupata takwimu za mapato ya wavuvi, jinsi gani wanaweza kupata samaki. Sasa kwa siku hizi mbili tatu wavuvi wameenda baharini, tumeona mapato yao kidogo yamekuwa yanapatikana vizuri. Na tukiangalia kwa sababu gani mapato yanapatikana, sasa hivi uvuvi haramu umeanza kupungua kidogo. Haujaisha kabisa, lakini asilimia unapungua sana. Kwa mfano kipindi kilichopita zamani ukikaa hapa utasikia milipuko ya bomba baharini zaidi ya mitatu au minne. Lakini siku hizi unaweza ukakaa hata wiki mbili, hata miezi miwili usikie. Hata wavuvi wenyewe sasa hivi haramu, na ndio kama wamepungua, na ndio kama mnavyoona kwamba wavuvi waliokwenda wamepata samaki wazuri, wa kuridhisha, wakubwa, kutokana na wale samaki sasa hivi wameshaanza kurudi kutoka bahari kuu kuja huku pwani, kwa sababu vyombo vyenu kama mnavyoviona ni vyombo vidogo, haviendi bahari kuu sana, lakini wanapata samaki wazuri kwa sababu uvuvi haramu sasa hivi unapungua kidogo, haujaisha, unapungua.
Unapata utaalamu zaidi wa kuvua, kwa maana ukishindana maana yake kwamba unapata utaalamu mzuri zaidi, jinsi gani mwenzangu amenishinda na mimi kesho yakitokea mashindano nimshinde vipi. Kwa hiyo na yeye anatumia ujanja fulani wa kupata kukushinda wewe ambao ulishinda awamu ya kwanza. Ujanja kama zana za kisasa, chambo kizuri. Yaani chambo kile kinamvutia yule samaki ambaye unamhitaji wa kutafuta ushindi.
Hali ya samaki baharini ikoje?
Bado hali ya samaki jawa nzuri kutokana na uvuvi wa baruti kwa mwingi zaidi. Hao ndo kidogo wanatuharibia mavuvi yetu ya kawaida, kama mfano kama fishing line wa mshipi au wa nyavu tunakuwa tuwapate sawa sawa.
Jana mmevua samaki wangapi?
Jana nilipata samaki ya aina hii songolo watatu na kilo twakimu wanazoa mimi wa kunipa tu.
Kilo 70 na jana ni 50, jana 50 na ngapi? Jana 54 na leo 21. Kwa hiyo 75.
Kwa hiyo imepatikana 75.
Mi naitwa Isa Ali. Mi nashukuru kwa pambano kama hili hapa la uvuvi, kutokana kwamba tunanufaika kama sisi wavuvi. Kama labda kama hivi ili shindano kama hili hapa, kama hivi labda mashine tumeshinda, ina maana kwa wavuvi kama sisi inakuwa tunanufaika, tunapata wepesi yani ya kujiongeza. Tunashukuru kwa hili yani. Sina nini maongezi tena ya kutosha kwa haya, nashukuru.
Changamoto
Kama zepi labda kuzitoa au zepi.
za baharini zikoje kwa wavuvi nyinyi?
Ya changamoto kwa baharini Mzuri tu kwa wavuvi, lakini kwamba labda kwa kipindi hichi hatuja nini, yani kutokana kwamba kipindi chenyewe hichi kigumu, hata kama kwenye kupatikana kwa samaki inakuwa mgumu sana yani. Yeah, ndio ilivyo changamoto ya baharini yani.
Nini kifanyike?
Hapo ni juhudi tu basi ya kazi basi kwamba Mungu basi, yani kwamba Mungu akujalie basi siku nyingine upate tena basi yani, yeah. Sema tunashukuru kwa msaada kama huu ya.
Mtoe hapo, tuhamie kule mbele. Tuhamie mbele tukasikize washindi.